Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele, ibonyeze. Asante sana.
Na ukisikia jina la Barack Obama kwenye masikio yako fasta fasta huwa unafikiria nini? Bana, mimi ukiniambia Barack Obama ndo rais pekee wa kwanza Mwafrika kutawala katika nchi ya Marekani. Bana, ni historia kubwa sana Obama ambayo anayo mpaka sasa hivi, kutuwakilisha vizuri watu weusi, kutuonyesha kwamba tunaweza katika nchi ya Marekani. Bana, Obama alizaliwa mnamo mwaka 1961. Wengi tunajua Barack Obama mwezi ama mwaka aliozaliwa ndo siku pekee ambayo Tanzania ilipata uhuru wake kutokea kwa Waingereza. Ni siku pekee ambayo Watanzania tulikombolewa kutokea kwa watumwa, tukapata kuwa huru na sasa hivi tunajiendesha wenyewe. Na tunajua Barack Obama alitawala Marekani mnamo mwaka 2009 mpaka 2017. Huyu ni Barack Obama alitawala katika nchi ya Marekani. Bwana, sio kazi rahisi kuwaendesha ama kuwa control wazungu bwana, ni kitu kikubwa sana. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza, ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu kutokea hapa Africa TV. Utakuwa umetisha kinoma noma. Bwana, kitu ambacho leo nimekuletea ni taarifa ambayo kiukweli ni kubwa sana, ambayo inaendelea kutrend kwenye vyombo vingi vya habari, kutrend kwenye upande wa mitandao ya kijamii kama vile Instagram, YouTube. Hii ikimuhusu Diamond Platnumz. Kwa hivi sasa tunajua yupo katika nchi ya Marekani. Bwana, huyu ni Tanzania One kutokea hapa Tanzania. Ni msanii ambaye anafanya vizuri sana, ni msanii ambaye anaiwakilisha vizuri nchi ya Tanzania katika nchi ya Marekani. Bwana, ni vizuri sana Diamond Platnumz, tunajua wote sasa hivi yupo katika nchi ya Marekani kule ambapo ameenda kufanya show zake mbalimbali, kule ambapo ameenda kufanya ziara yake ya show kubwa sana, show ambayo inakwenda kwa Swahili Nation majina hivyo tunavyotambua. Bwana, ni show kubwa sana, watu wengi wanaifuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Bwana, watu wengi kimewashangaza kitu ama imekuwa surprise kubwa sana baada ya Diamond Platnumz kukutana na rais mstaafu wa Marekani Michelle Barack Obama. Bwana, ni kitu kikubwa sana kwa Diamond Platnumz na ni kitu kikubwa kiukweli kutokea hapa Tanzania. Sisi wenyewe tunajivunia kuwa na Diamond Platnumz, kuona anaiwakilisha vizuri nchi ya Tanzania, anazidi kulisongesha gurudumu, kusongesha mziki wa Tanzania, kuufikisha katika nchi ya Marekani vizuri kabisa. Bwana, picha ambazo unaziona mbele ya macho yako hapa ni picha ambazo zikimuonyesha Diamond Platnumz akipewa tuzo ya heshima kutokea Marekani na rais mstaafu Barack Obama. Bwana, tunaweza tukasema Diamond Platnumz amefevwa kutokana na kwamba yeye ni mtu mweusi ama la ama nini. We mwenyewe uta drop comment yako, nini maoni yako kuhusu hichi ambacho kinaendelea kuhusiana na show kubwa ya Diamond Platnumz. Bwana, mimi kwa upande wangu Diamond Platnumz ana deserve kupata vyote hivi, hii kutokana na kwamba anafanya mziki mzuri na anajua kwenda na wakati wa mziki gani kwa wakati gani, unatakiwa kufanya aina gani ya mziki. Bwana, Diamond Platnumz kila siku tunaweza tukasema huyu ni Tanzania One, tunaweza tukasema huyu ndo Alpha na Omega kwa vile ambavyo Haji Manara alisikika kusema hivyo. Bwana, ni kitu kikubwa sana kwa Diamond Platnumz kuonekana katika nchi ya Marekani, na ni heshima kubwa sana Diamond Platnumz kupewa tuzo ya heshima na Barack Obama. Bwana, tuzo ile ambayo kiukweli sisi paka sasa hivi hatujajua ni tuzo ambayo kiukweli inamaanisha nini ama inakuja kwa sababu gani, lakini kwa haraka haraka naweza nikakwambia kwamba tuzo hii imeletwa kutokana na kwamba kile ambacho anakifanya Diamond Platnumz kwa Barack Obama kimekuwa kiko so excited sana, kimekuwa kiko vizuri sana, kimekuwa kikimburudisha ama kimekuwa kikimsisimua ama kimekuwa kikimfurahisha. Bwana, sio mara ya kwanza Barack Obama kuonekana kusapoti mziki. Bwana, tunajua alishawahi kuhojiwa na kusema kiukweli anasikiliza nyimbo za Diamond Platnumz, na pia sio mara ya kwanza yeye mwenyewe kufunguka kusema kwamba anasikiliza mziki. Tuliona kuna kipindi cha nyuma alisema kwamba anamkubali Rema, huyu ambaye jana alifanikiwa kutoa nyimbo na Diamond Platnumz ambayo inakwenda kwa majina la Gimme. Bwana Diamond Platnumz tunaona nyota yake naye pia inazidi kung'ara vizuri. Bwana Barack Obama ni mpenzi mzuri sana ama ni msikilizaji mzuri sana wa kile ambacho kinaendelea, ni msikilizaji mzuri sana wa mziki. Bwana, hilo halipingiki. Hii ni kutokana na kwamba kuamua kumvisha crown Diamond Platnumz na kuamua kumappreciate kwa kumpa tuzo ya heshima ambayo amempa katika nchi ya Marekani kule katika jiji.
la Los Angeles LA bwana, kama inavyojulikana hivyo. Bwana Diamond Platnumz tunajua jana alikuwa kwenye show yake kubwa sana katika nchi ya Marekani, na ni show ambayo kiukweli ukiifuatilia mwenyewe nimekuwekea hapa kupitia Africa TV. Bwana jamaa anajua sana bwana, tusiwe wagumu kusapoti harakati za Diamond Platnumz, ama tusiwe wachoyo wa fadhila kwa kile ambacho anakifanya Diamond Platnumz. Bwana Diamond Platnumz atazidi kuwa namba moja katika nchi yetu ya Tanzania na atazidi kufika mbali, na tuliona juzi alifanikiwa kuchukua tuzo ambayo ilikuwa inaandaliwa na nchi ya Ghana. Alifanikiwa kuchukua tuzo ya msanii bora wa muda wote wa Afrika. Aliwapiga chini wakina Burna Boy ambao wako vizuri sasa hivi sana, na wako vizuri, na nikimaanisha wako vizuri kiukweli, na Wizkid. Bwana Wizkid ana goma lake moja hivi linakwenda kwa majina ya Essence, bonge la nyimbo, na nyimbo ambayo kiukweli ukiisikiliza ni bonge moja la nyimbo, na ni nyimbo ambayo inafanya vizuri sana kwenye mauzo. Lakini Diamond Platnumz from nowhere ametokea tu kwa lipo, lakini akawapiga chini ya wasanii wote na yeye akafanikiwa kuchukua tuzo ya Ghana kule Ghana Awards. Bwana Diamond Platnumz anazidi kuwa noma kila kukicha, anazidi kuonekana kuwa ni msanii mkubwa. Diamond Platnumz tunajua hata kesho hiyo ana show zake mbalimbali katika nchi ya Marekani. Bwana ziara yake hii ni mpaka mwezi huu wa 10 uishe, alishatujuza hivyo Diamond Platnumz. Bwana wengi tunajua hivyo. Bwana story kubwa Diamond Platnumz kupewa tuzo ya heshima na rais mstaafu wa Marekani, rais wa kwanza mweusi katika nchi ya Marekani Barack Obama. Tunajua wengi tunajua uasilia wake ama tunajua chimbuko lake. Barack Obama wengi tunajua ni mwanaume ambaye kiukweli ametoka katika nchi jirani tu hapo, nchi ya Kenya 254 kule, majirani wetu. Bwana Obama asili yake kubwa kabisa, na asili yake wazazi wake, mama yake pamoja na baba yake wanatokea katika nchi ya Kenya hapa Afrika Mashariki. Bwana ni kitu kikubwa sana, na hii leo ameamua kusupport harakati za Diamond Platnumz, ameamua kuonyesha ushirikiano wa Diamond Platnumz. Bwana ni kitu kikubwa, ni ushirikiano mzuri sana kwa Diamond Platnumz na Barack Obama. Bwana ni kitu kikubwa sana, ni big story. Bwana sio story ya kuchukuliana poa poa. Bwana ni story kubwa sana. Diamond Platnumz anazidi kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania katika nchi mbalimbali hususan Marekani kwa sasa hivi kule ambapo alipo. Diamond Platnumz anazidi kuonyesha kwamba ni msanii mkubwa bwana, tunazidi kujenga uhusiano mzuri na nchi ya Marekani na pia bila kusahau katika nchi ya Kenya. Sisi ni majirani na majirani tunapendana kihivyo. Bwana ni kitu kikubwa sana Diamond Platnumz anakifanya katika nchi ya Marekani. Obama akakubali na akaamua kuappreciate kitu anachokifanya Diamond Platnumz. Ni kitu kikubwa sana, ni kitu ambacho sio cha kuchukulia poa hata kidogo. Diamond Platnumz anazidi kuonyesha ulimwengu mziki wa Bongo Flava unakubalika katika nchi mbalimbali za Marekani. Bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuomba uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu na kwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu. Utakuwa umetisha kinoma noma. Usisahau ku drop comment yako, usisahau ku like pia na kushare taarifa zetu. Bana, thanks for your time, asante kwa kunisikiliza. Uwe na siku.